Baada ya kuondoka Simba na kujiunga na Azam FC, Ibrahim Ajibu Migomba hatimaye leo amecheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Meli 4 City katika mchuano wa Kombe la Mapinduzi na kufanikiwa kuisaidia timu yake Azam FC kupata ushindi wa goli 1-0. Ibrahim Ajibu mchezo huo amecheza kwa dakika 90 zote, na tukapata nafasi ya kuzungumza naye mara baada ya interview, tukataka kujua mambo mengi ikiwemo nini kimemuondoa Simba, lakini kwa nini ameondoka Simba wakati mechi mbili za mwisho alionyesha uwezo mkubwa licha ya kukaa nje kwa muda mrefu. Nini kimetokea?
Ibra, mchezo wako wa kwanza na ushindi wako wa kwanza katika Kombe la Mapinduzi Cup umeupokeaje na unazungumziaje?
Nimeupokea vizuri na nimefurahi kwa sababu tumepata ushindi. Ni mechi ya kwanza kweli na tumepata pointi 3, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ndio. Kulikuwa na ugumu wowote? Manake wewe ni mchezaji mpya katika kikosi cha Azam, kuna ugumu wowote ambao ulikuwa unaupata kimfumo labda kucheza?
So mwanzo kidogo ilinisumbua sumbua, lakini kadri mechi inavyozidi kuendelea na nazidi kukopi kama wenzangu wanavyocheza. Kwa hiyo haijanipa ugumu sana.
Ndio. Tumezoea katika timu zako zote ambazo umepita, labda Simba, Yanga, ulikuwa unaandika Ajib. Sasa hivi tunaona umeandika Migomba. Kuna siri yoyote ya kuandika Migomba?
Yote ni majina yangu kwa sababu mimi naitwa Ibrahim Ajibu Migomba.
Ndio.
Kwa hiyo nachagua jina gani nohitaji kwa muda huo litumike. Kwa hiyo nimekuja katika timu yangu ya Azam, nimeamini jina lingine naweza nikatumia na likafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana nimeweka jina hili.
Ndio. Kuna kuwa na watu wanataka wafahamu kidogo kuhusu, maana ilikuwa taarifa yako wakashangaa umejiunga na Azam ghafla na kwa umesajiliwa moja kwa moja. Wanataka wajue kilitokea nini hapo nyuma yake.
Kwenye nini?
Kuhusu wewe uhamisho wako kwenda Azam moja kwa moja kutoka Simba yani.
Nimesajiliwa kama mchezaji free.
Kwa hiyo ulivunja mkataba labda na Simba au ulimaliza mkataba?
Sikumaliza mkataba. Tulikubaliana na Simba, kwa hiyo ni makubaliano ya mkataba baina mimi na klabu yangu ya zamani, tumefikia mwafaka, nimevunja mkataba, nimejiunga na
Sababu gani hasa? Labda wewe ulihitaji kucheza zaidi ama
sababu siwezi kuizungumzia, lakini ishatokea ni hivyo, kwa hiyo siwezi kuzungumzia sababu yoyote.
Ndio. Unawaambia nini mashabiki wa Azam ambao wanatarajia makubwa kutoka kwa Maestro Ibrahim Ajibu?
Waendelee kutarajia makubwa kwa sababu bado tunazidi kucheza na tunaamini tutaipambania timu yetu ili kufika malengo.
Ndio. Kwa muda kidogo.
Kuna watu walikuwa na hoji Ibra kwa nini hapati nafasi alipotoka? Kuna watu walikuwa na hoji Ibra kwa nini hapati nafasi alipokuwa anatoka? Kwa muda mrefu akawacheza, lakini mechi mbili za mwisho alizocheza alicheza kuonyesha kiwango kikubwa sana. Watu wakavutiwa. Kwa sababu kama anaonyesha uwezo huo, inakuwaje anakosa nafasi? Kuna nini ambacho kilikuwa kinafanya Ibra akose nafasi?
Hiyo nahisi ni mwalimu, kwa sababu kila kwenye timu watu wako wengi, kwa hiyo kila mtu akisema anajipanga mwenyewe haiwezi kuwa timu. Kwa hiyo mwalimu mwenyewe ana mapendekezo yake, huyu anaweza kumtumia, huyu anaweza simtumie, huyu anaweza kumchezaji mzuri lakini hayupo katika mfumo wa mwalimu. Kwa hiyo kila mtu na role zake.